Na kutoka Mombasa tuelekee Nakuru, kwani mratibu wa bonde la ufa George Natembeya ametoa onyo kali kwa wale ambao hawazingatii kanuni mpya za kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Natembeya aliongoza oparesheni ya kuhakikisha kwamba maagizo yote ya serikali kuu yanatimizwa. Mwanahabari wetu Evans Sisiba anatuarifu kuhusu mengine yanayozingatiwa katika eneo hilo.
Na Mwanahamisi, uliosema ni kweli kwamba niseme tu kwamba taifa nzima linazidi kupatwa na chumbo joto leo mwendo wa saa 2 hivi hadi niseme tu dakika chache zilizopita kumekuwa na harakati si chache katika kaunti hii ikiongozwa tu na Bwana George Natembeya ambaye ni mratibu wa bonde la ufa, akihakikisha pamoja na vitengo vile vyote vya usalama kuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kwa kusema tu kwamba kufuatia yale maagizo aliyopewa hapo jana. Na hii hapa ya sauti yake George Natembeya hapa awali tulipokuwa katika tu zile harakati za kuweza kuangalia maeneo tofauti tofauti.
Hakuna discipline, hata watu hawana habari kama kuna ugonjwa, maisha yao inaendelea kama kawaida. Ndio tumesema sasa, ujumbe ulitolewa jana, leo ni wakati wa enforcement. Askari watakuja kufanya kazi hapa sasa. Wale ambao wanatembeza vyakula, tumekuwa pale kwa soko. Jana imeamuliwa kwamba mahoteli yote mahali chakula inapikwa, mtu anakuja anunua chakula kufanya nini? Na kuenda. Anunui chakula na kukaa hapo. Kwa hivyo naona mandazi inapikwa hapa, watu wanauza vitu kwa barabara hapa, hawking of food yote inasimamishwa nini? Leo. Wewe kama wewe ni makanga, wewe ni driver, kula ugali asubuhi. Ukikuja hapa ni kufanya tu kazi, utaenda kula nyumbani tena. Tumeelewana? Hiyo inaitwa kusacrifice. Utakuja hapa utapata chakula, maana tunafunga hizi vitu yote, utakula wapi? Utakuwa na pesa na kuna chakula. Ndio utaona kama utakula hiyo pesa.
Haya basi, hiyo hapo sauti yake George Natembeya ambaye ni mratibu wa bonde hili la ufa, na ameweza tu kuzuru maeneo tofauti tofauti ikiwemo ile mikahawa, hotelini, na pia akaweza kutembelea zile seme kwa zile maduka ya jumla au kipenda supermarkets, pia akiweza tu kuangalia kuwa iwapo wote wameweza kutii. Na katika mazungumzo yake anasema kwamba Wakenya wana tatizo, hawajaweza kutilia maanani yale yote ambayo ameweza kupewa na serikali, na pia katika hasa magari yale ya usafiri ya masafa mafupi mafupi hapa mjini Nakuru, wengi hawajaweza kutulia lolote, kwani wameweza kupatikana wengi wakiwa wamebeba watu wengi zaidi ya kile niseme kwamba maagizo ya serikali. Na pia kile ambacho tumeweza kutambua ni kwamba nauli ya kutoka maeneo tofauti tofauti imeweza kuongezwa maradufu, na yote ikiwa tu mzigo sasa ikisalia katika wakazi na wenyeji hapa mjini Nakuru. Na tuseme pia kulingana na taarifa yake ni kwamba ameweza kuwaomba wale wote ambao hawana sababu yote muhimu ya kuweza kuwatoa nyumbani kwao au kusafiri kutoka eneo moja hadi lingine waweze kusalia nyumbani na waweze kuepukana na ile mkusanyiko wa watu wengi katika maeneo tofauti tofauti. Na pia tumeweza kuzungumza na yule anayesimamia masuala ya usafiri katika eneo hili, hasa kikundi cha Molo Line, wakiweza tu Bumasu akiweza kuomba wale serikali kuweza kupunguza au kutoa adha ile ya mafuta ili kaa njia moja kuweza kuwasaidia kuweza kuwa na bei nzuri ambayo itakayo nauli kwa wale wasafiri kote nchini. Tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni lipi litakalojiri. Na hapo pia awali tumeweza kutembea katika hoteli tofauti tofauti na kupata kwamba kweli kumekuwa ni mahame vile niseme hivyo, kwani wengi hoteli nyingi ambazo tumetembelea ni kwamba hakuna yote anayezuru pale, hakuna yote anayenunua chochote kutoka hoteli zile, na pia maduka ya yale ya jumla ikiweza kuandikisha watu wengi wanaozidi kujihami na kununua vitu tofauti tofauti kaa njia moja ya kujitahadhari iwapo kutakuwa tu na ile hali ya kutopata lolote au chochote katika maduka hayo. Tutasalia tu katika taarifa hii, katika taarifa zetu za hapo baadaye kumjuza mtazamaji pengine ni lipi litakalokuwa likijiri katika kaunti hii ya Nakuru. Kazi kwako Mwanahamisi, langu ni Evans Asiba.